Hukmu aljahri binniya, hukumu ya kuidhihirisha nia. Katika mambo ambayo yapo tunaona kwamba si katika yale namna iliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu kudhihirisha nia zao, kwa sababu kwa itifaki ya wanawachuoni wote wa Kiislamu bila istithna, yani pasi na kumvua yoyote katika wanawachuoni, wanawachuoni wote wameafikiana bila ya kumtoa yoyote, kwa maana wanawachuoni wote wameafikiana kwa kauli moja kwamba nia mahala pake ni moyoni. Hivyo ni kidini na kiakili kwamba nia ni ile iliyoko moyoni. Mtu anaweza akazungumza kitu lakini hakiko katika moyo wake, ndio aambiwa wewe hukutaka, hukukusudia tu, wewe ulisema tu, lakini ilikuwa katika moyo wako hakuna, kwa sababu kile kilichomo ndani ya moyo wako ndiyo nia. Na kwa sababu hiyo ikawa kuna tofauti baina ya Waislamu na wanafiki. Waislamu nia zao wao wazielekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafiki nia zao na makusudio yao hasa ni kuwaonyesha watu, yurauna nnas, wanawaonyesha watu swala zao. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wao wanasema kwa vinywa vyao yale ambayo hakuna katika vifua vyao, kwa sababu yale yaliyotulizana katika moyo ndiyo makusudio, ndiyo maazimio na ndiyo nia yenyewe, na Allah yeye ndiyo anayoitazama ile katika kuzifunga ibada. Kwa hiyo wanawachuoni wote wameafikiana kwamba nia mahala pake ni moyoni. Hakuna hata mmoja aliyepinga, hakuna aliyesema kwamba nia iko machoni au nia iko masikioni au nia iko mdomoni. An-niyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni. Vile utakapokuwa umeazimia na kunuia ndivyo itakapokuwa Allah tabaraka wa taala amekuchukulia. Ala kulli hali, yale yaliyofungwa na moyo na kuazimiwa na moyo ndiyo mazingatio katika ibada. Wataka kufanya nini? Umetoka nyumbani kwako sasa hivi umekuja hapa msikitini, umekuja ili wataka kufanya nini wewe? Nimekwenda msikitini kwa ajili ya kuswali al-asri. Ile nia ile waanza kulipwa tangu watoka nyumbani kwako. Kile kilichokutoa kule nyumbani kwako kuja hapa msikitini ni kitu gani? Mimi natoka nyumbani kwangu kwenda msikitini kwa ajili ya swala ya al-asri. Waanza kulipwa kwa nia ile tangu umetoka nyumbani kwako. Kama watoka nyumbani, nakwenda zangu msikitini, kuna mtu kule namdai, nikataka nikamwangalie, waje watembea patupu, au kuna mtu alifanyia uhuni, wewe nikamkomeshe mara moja. Hiyo ni nia nyingine sasa. Kwa hiyo watu watalipwa, innamal a'malu binniyat, hakika hapana vingine. Kusihi kwa amal ni kwa kuzingatiwa nia. Kadhalika hadithi hiyo inasema wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika hapana vingine, atapata kila mtu kile alichokinuia. Kwa hiyo nia yako ndiyo inayozingatiwa. Kitu gani umekusudia kukifanya, Allah atakulipa kwa kitu hicho. Leo wewe hukula, hukunywa, umeacha vitu vingi vyenye kufunguza. Kwa nini? Anasema nakusudia kwamba ninafunga Ramadhani, na kesho pia nakusudia kufunga Ramadhani. Basi Allah atakulipa kwa nia hiyo. Hii ni kwa itifaki ya wanawachuoni. Sasa suala la kutamka limetoka wapi? Kwamba sasa badala ya kuwa wewe wayafunga yale unayotaka kuyafanya kwa ndani ya moyo wako na ukayazimia, wewe ukawa wayatamka. Kwa mfano kama ni kwenye swala ukasema nawaitu an usallia, nanuia kuswali, watamka na sisi tukusikia, na yule atamka na huyu atamka na yule atamka kwamba nawaitu an usallia faradha al-asri arba rakaati ma'muman lillahi mustaqbil al-qibla lillahi ta'ala, nanuia mimi kuswali swala faradhi ya alasiri. Wengine wakaongeza adaan, kwa kuitekeleza kwa wakati wake, hali ya kuwa ni maamuma, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea kibla, rakaa nne kwa ajili ya Allah. Tukusikia unayosema, na mwingine asema, mwingine asema, mwingine asema.
Na mwingine anaweza kusema swali usalli, ataka yale aliyoyatamka yaendane na nia iliyokuwa moyoni, na huku ataka atamke takbira. Utakuta katika baadhi ya misikiti hupatikana tashwishi hali ya juu kabisa, yule usalli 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 faradh dhuhr, Allah ma'mum, Allahu akbar, afuta bado haijaingia, aifute tena. Tayib, utaratibu huu una mafunzo katika dini. Sasa mara nyingi yanapozungumza masala haya kwamba hili haliko, watu inasibisha hayo na uwahabi, kwa mawahabi hawataki nia, hawataki watu wanuie. Mawahabi hawataki watu wanuie, hawataki watu wanuie. Vipi bwana? Kinachozungumzwa ni kutamkwa nia. Nani amefunza? Yani mafunzo ya nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kwamba tunaposimama kutawadha, tunaposimama mtu anapokwenda kuoga janaba, na wengine wakaingia na vikaratasi chooni, kashaandikiwa na mwalimu wake kwamba ukiingia chooni basi useme maneno haya na kikaratasi chake kile, au wenye kuogeshwa josho la nifasi, kadhalika katika swala za jamaa misikitini na swala nyingine, kadhalika saumu za Ramadhani, na watu wengine hata hawaswali, lakini anakwenda kutega katika dirisha la msikiti, Waislamu wanaoswali ndani wakisema nawaitu, na yuko pale chini nawaitu sauma ghadin, na sauma ghadin, wako nje wategea waitikie nia. Na wengine wako ndani ya msikiti wanakwenda pale kwa ajili, hakosi swala hiyo ili apate nia, kama ni salatu al-isha hatakosa ili akanuizwe msikitini. Na wengine hukodisha waalimu hasa, yeye haswali wala haendi msikitini, atakodisha mwalimu aje nyumbani kwake amnuize yeye na mke wake na watoto wake. Swali iliyoko, jambo hili limefunzwa na nani? Hilo ndio swali la msingi. Ni rai zetu tumeona sisi, au ni mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ametufunza tufanye hivi? Tukiachilia mbali ya mambo ya uwahabi, mambo kadha, ukurafi kadha, tuache hayo. Je, ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atahaddakum, hii ni challenge. Hakuna japokuwa nusu au kipande cha neno ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyofundisha hivyo. Hili jambo haliko.